أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inshallah, ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin alichokitunga shekhe wetu Sheikh Muhammad Al-Khudari Bik, na tulikuwa tumefika katika ukurasa wa 99. Anasema faaqama fihi thalatha layali hatta yanqati'a at-talabu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakari ni Siddiq radhiallahu anhu waliishi na kudumu katika pango lile kwa muda wa mausiku matatu ili kukatike kule kutafutwa na Makuraishi, kwa sababu Makuraishi walikuwa hawalali, wanafanya kazi ya kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikaa na Abubakar ni Siddiqi katika pango lile ndani ya mausiku matatu ili kukatike kule kutafutwa iliyokuwa wanatafutwa Makuraishi, wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa aqama fihi thalatha layalin hatta yanqati'a at-talabu, wakaishi ndani ya pango lile kwa muda wa mausiku matatu ili kukatike kule kutafutwa. Na wakana yabitu indahum Abdullah ibn Abi Bakr, wakati wanalala kule katika pango lile Abubakar na Mtume, pia kuna kijana wa Saidina Abubakar alikuwa akienda kulala nao. Wakana yabitu indahum Abdullah ibn Abi Bakr, alikuwa Abdullah ibn Abi Bakar akienda kulala kule na baba yake na bwana Mtume. Wa huwa, na hali ya kuwa kijana huyo shabun thaqifun, alikuwa ni kijana mahiri, walaqinun, na alikuwa ni kijana mwerevu mwenye akili. Fayadiliju min indihima bisahari, alikuwa akitoka kwa bwana Mtume na baba yake wakati wa alfajiri, ndio anaenda Maka. Yusbihu ma Quraish, panapambauka yuko pamoja na Makuraishi bi Makka, pale Maka, kabaitin biha, kana kwamba alilala katika mji huo wa Maka, hali ya kwamba alilala zake huko katika pango akiwa pamoja na Mtume na baba yake. Fala yasma'u amran, alikuwa hasikii jambo lolote. Fala yasma'u amran, alikuwa hasikii jambo lolote. Yaktaduna bihi, wanalolipanga kwalo Makuraishi dhidi ya Mtume. Illa waahu, isipokuwa analihifadhi. Hatta yaatiyahuma bikhabari dhalika, ili awaletee wao wawili Abubakari na Mtume habari ya hilo. Hina yakhtalitu dhalam, pale juu kiza kinapokuwa kimechanganyikana vizuri. Akishapata taarifa huyo usiku anakwenda zake. Wakana Amirun ibn Fuhairata yaruhu alayhima, na alikuwa huyu Amir ibn Fuhaira yaruhu alayhima, anawaendea Yule tuliyomsoma, biqit'ati min ghanamin, kwa kikundi cha mbuzi na kondoo, yar'aha, akiwachunga, hina tadhhabu saatu min al-ishai, unapoondoka wakati wa isha. Wayaghdu biha alaihima, anakwenda nao mbuzi wale kwa wao wawili, Bwana Mtume na Abubakar. Fa idha kharaja min indihima Abdullah, Abdullahi ibn Abi Bakari anapotoka mbele ya Abubakar kwa Mtume kule na Abubakari, kazi ya Amiri ni moja tu, tabia atharahu Amirun, Amiri anafatisha nyayo za Abdullahi ibn Abi Bakar bilghanami, kwa wale mbuzi wake na kondoo wake, kai la yadhhara liqadamaihi atharun, ili isidhihirike kwa nyayo za Abdullahi ibn Abi Bakar zile athari. Kwa kuwa kuna mpango maalum katika safari ya hijra, na yote hiyo tunafundishwa tu, ni mafundisho kupitia kiongozi huyu wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kujifunza mambo mengi sana kupitia mipango kama hii, kwa sababu ni safari inaonekana ilikuwa na utaratibu maalum na mipangilio maalum. Walamma inqata'a talabu, na pindi kulipokatika kule kutafutwa wale Makuraishi wakakata tamaa, kharaja, wakatoka wa wawili Abubakar na Umar, ya Mtume na Abubakar, baada an jaahuma dalilu, baada ya kuwa wameijiwa yule dalilu mwongoza barabara na njia, amewaijia kama walivyopanga ndani ya siku tatu. Birahilataini, kwa wanyama wale wawili aliokabidhiwa, subha thalathi, asubuhi ya siku ya tatu. Wasara muttabiaini tariqa sahili, wakawa wanakwenda kwa kufuata njia ya pwani. Njia ya pwani yani pembezoni mwa bahari. Wa fi tariqi, na katika njia, lahiqahuma taliba Suraqata ibn Maliki al-Mudlij, wakatika njia wako wanatembea wakakutana na anayewatafuta ambayo sio mwingine ni Suraka ibn Malik al-Mudlij. Wakana qad raa, na alikuwa huyu Suraka bin Malik alikuwa ameona rusula mushriki Quraish, wajumbe wa wale mushriki wa Kiquraishi, yajaluna fi rasulillahi wa Abi Bakari diya, walikuwa wameweka kwa ajili ya Mtume na Abu Bakari, yani dia. Dia ni kama tuseme faini au tutafsiri hongo. Kwa kila atamkamata Mtume na Abu Bakar, basi watapewa ngamia 100. Kullu wahidin minhuma mi'ata naqat, kila mmoja katika wao watapata ngamia 100. Liman qatalahu au asirahu, kwa ambaye atakayemuua au kumfanya mateka. Fabainama huwa fi majlisi min majalisi qaumihi, wakati yeye Suraka yupo katika kikao miongoni mwa vikao vya watu wake Bani Mudliji, fuko au koo la Bani Mudliji, idh aqbala rajulun minhum, ghafla akatokea mtu miongoni mwao, hata qama alaihim, mpaka akasimama mbele yao, wa hum julusun, wakiwa wamekaa. Faqala, yule bwana akasema, ya Suraka, ewe Suraka, inni raaitu anifan aswidatin, inni raaitu anifa, mimi nimeona punde, aswidatan bisahil, kikundi kinachotembea katika nchi kavu ya pwani ya bahari. Araha, ninakizania kikundi kile, Muhammadan wa ashabahu, ni Muhammadi na sahaba zake. Faarafa Suraqatu annahum hum, faarafa Suraqatu annahum hum, alitambua Suraka kwamba wao ni wao, hakika wao ni wao. Walakinahu, lakini yeye Suraka, arada an yuthniya azima mukhbirihi an talabihim, walakinahu, lakini yeye Suraka, arada, alikusudia na kutaka, an yuthniya, kuzima, kupotezea, azima mukhbirihi, azimio la mtoa taarifa wake, an talabihim, kuto kuwatafuta. Faqala, akasema, innaka raaita fulanan wa fulanan, wewe umemwona fulani na fulani, haukumwona Muhammad na Abubakar. Fantalaqu biayunina, kwani hao walikwenda mbele yetu sisi. Fantalaqu biayunina, hao walitoka wakaenda mbele yetu sisi, walitutangulia sisi. Yabtaghuna dallatan lahum, wakitafuta kipotewa chao. Kuna kitu walikuwa wanatafuta au wala sio wenyewe. Thumma labisa fil majlisi saa, kisha akakaa nao kwenye kile kikao kwa muda saa moja, anapotezea, anaifaa kama ili ile kama ni mali apate yeye, aende wakamate Muhammad na Abubakar ili apate ngamia 200 na kila mmoja ngamia 100. Waqama, baadaye akasimama, warakiba farasahu, akapanda farasi wake. Thumma sara, kisha akaondoka. Hatta dana min rasulillah sallallahu wa man ma'ahu, mpaka akawasogea karibia na Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa pamoja na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatharat bihi farasuhu fakharra anha, farasi akajikwaa, akadondoka yule bwana Suraka kutoka juu ya farasi. Yani Suraka alipokaribia kumfikia Mtume, faatharat bihi, yule farasi akajikwaa. Faatharat bihi farasuhu, farasi wake yule Suraka akajikwaa. Fakharra anha, jamaa akadondoka, lakini kadondoka farasi kajikwaa akaanguka. Yule bwana akashuka paka chini akajipiga mweleka. Thumma rakiba hathania, kisha akampanda kwa hatua ya pili. Wasara, akaenda hata sara yasma'u qira'ata al-Mustafa, mpaka akakaribia kufika anasikia kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaltafit, hageuki, yeye anakwenda tu. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii pia tunajifunza mwenye kusafiri asafiri anapiga nyuradi au anasoma Qur'ani au anamswalia Mtume. So unasafiri unasikia music, unasafiri unasikia vitu vya ajabu ajabu, kama hali tulionayo katika wengi katika Waislamu. Anasafiri katika gari yake au vijana wako kwenye mabodaboda, wanaweka mamiziki makubwa na ni vijana wa Kiislamu. Au mtu yuko kwenye gari yake anaweka music, anatembea asikia music. Sunna ukiwa safarini Tembea umeweka ule ukanda ya Qur'ani, CD nani ya CD ya Qur'ani, au mwenyewe unasoma Qur'ani, unaleta adhkari. Kwa kweli katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwafundishwa vitu vingi sana. Kwa hiyo bwana Mtume alikuwa anatembea anasoma Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, tunajifunza mambo makubwa. Na ndio maisha ya watu wa tariqa, ahlu tariqa ndio maisha yao. Mtu wa tariqa hutembea na adhkari. Sasa sisi tukiwaambia watu huwezi kutembea bwana, unafanya nyuradi, huwezi kutembea unaleta dhikri, ile inakuwa ni ria. Sasa sijui na hii ni ria hapa, kwa sababu Qur'an imesema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyama. Qiyama kusimama, ndio maana pia kutembea hapo hapo, wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Suraka alikaribia paka anasikia kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inapendeza Muislamu anapotembea safarini, ayuko katika sehemu anakwenda, alete kiraa, kisomo kwa sauti, hata kama kimya kimya, lakini Mtume yuko safarini anasoma Qur'ani kwa sauti mpaka Suraka anasikia. Sasa kwa nini tusifanye hivyo? Na hageuki nyuma, Mtume anakwenda zake. Wa Abubakar yukthiru al-iltifata, na Abubakar yeye anafanya wingi wa kugeuka huku na kule, huku na kule. Fasakhati qaimata farasi Suraqata fil ardh, ile miguu ya mbele ya farasi ya Suraka ikajikuta pia imezama chini ya ardhi, hatta balaghata rukubataini fakharra anha, mpaka ikafikia kwenye magoti mawili ile miguu ya mbele, akadondoka kutoka juu tena ya farasi ule. Thumma zajaraha, kisha akamkemea, hata nahadha, mpaka nahadat, akanyanyuka tena. Falam takid tukhriju yadaiha, na ilikaribia kutokuweza kuitoa miguu yake ile miguu yake ya mbele, hata sataa liatharihima ghubarun, mpaka ikaenea kwa athari ya ile miguu miwili vumbi, satia iliyoenea fi samaa, juu, mithlu dukhani, mfano wa vumbi wa moshi. Faalima Suraqatun, Suraka akajua anna amalahu dhai'a suda, akajua kwa kweli kazi yake imepotea bure bila kuwa na faida. Wadakhalahu ru'bu adhimu, na akaingiliwa na woga mkubwa, babaiko katika moyo. Fanadahuma bil amni, Suraka akawanadia Abubakar na Umar kwa amani. Fawaqafa alayhi salatu wassalam, Mtume akasimama, wa man ma'ahu, na waliokuwa pamoja na Mtume, hata jaahum, mpaka akawaijia. Wayaqulu Suraka, Suraka akasema, waqa fi nafsi alhamdulillah rabbil alamin, iliingia katika nafsi yangu, waqa fi nafsi, iliingia katika nafsi yangu, hina laqitu ma laqitu, pale au zama ambazo pale ambapo zama ambazo nilipokutana na yale niliyokutana nayo hayo, an sayadhhara amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba litakuja kudhihirika na kupata ushindi jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, nikasema, inna qaumaka qad ja'alu fika diyatan, hakika watu wako wamekuwekea wewe dia. Dia yani faini au ya ngamia 100, wewe na Abubakar, kila mmoja hapo kuna ngamia 100 hapo, ndio atawakamateni faini. Wa akhbarahuma, na akawaeleza bima yuridu bihima nnas, kwa yale wanayotaka kwa wao wawili watu.
Waaradha alaihima zada walmataa, na akawapa akawaelezea awape vitu walivyokuwa navyo kama chakula na vitu vingine. Suraka anasema waaradha alaihima, akawaelezea kuwapa, yani kwamba chukueni zada, chakula, walmataa na vitu hivi nilivyo navyo. Falam ya'khudha minhu shay'a, hawakuchukua kutoka kwake chochote. Bal qala lahu, bal walisema kumwambia akhfi anna, tufichie tu habari yetu sisi, usiwaambie. Fasalahu Suraqatu an yaktuba lahu kitaba amni. Wasi nani Suraka akamwomba Mtume salama, niandikie mkataba wa amani, kwa sababu hakujua tu Bwana Muhammad jambo lake litashinda tu hapo baadaye. Fa amara Ababakar fakataba, akamwamrisha Abubakar aandike, akaandika. Wabidhalika inqadat hadhihi almushkilati, na hivyo ndio ulivyomalizika mtihani huu, allati ambao adhhara Allahu fiha, alidhihirisha ndani ya safari hiyo, ndani ya jambo hilo lililotokea, inayatahu, msaada wake, usimamizi wake, birasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona mwanzo wa safari mpaka mwisho. Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymin katika kuweka taaliq ya maelezo haya anasema himayatullahi azza wa jalla liabdihi la yumkin an yatajawazaha ahadun. Wa hadha ma'na qawli nabi sallallahu alayhi wasallam, wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Anasema himayatullah, himaya, hifadha, kinga, ulinzi wa Allah azza wa jalla liabdihi, kwa mja wake. Mungu anapomwekea ulinzi mja wake, la yumkin an yatajawazaha ahadun, hakuna yoyote anaweza kuuvuka ulinzi huo. Almuhimu tumkimbilie Allah katika kutuhifadhi, kwani hifadha na ulinzi wa Allah hakuna yoyote awezaye kuuvuka, lakini ulinzi wa binadamu hauna lolote kwa kweli. Mtume alisema wa'lam, jua, anna al-ummata, kwamba umma, lau ijtamau, lau utakusanyika, ala an yadhuruka bishai, juu kudhuru kwa chochote, lam yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu alaik, hawatokufikia kwa mapatano hayo ya kukudhuru, hawatokufikishia madhara yoyote isipokuwa kwa lile Allah aliyolikadiria kwako likufike. Hii ni taaliki ya Sheikh Saleh ibn Uthaymeen rahimahullah. Wa kana ahlul madinati, na walikuwa watu wa Madina, hinama sami'u bi khuruji rasulillahi sallama, zama ambazo waliposikia kutoka kwa mtume sallama, wa kudumihi, na kuja kwake, alaihim, kwa wao kule Madina, yakhrijuna ila alharra, wanatoka kwenda jangwani kwenye sehemu yenye mawe mawe. Alharra ni nje ya mji ambao kunakuwa kuna mawe mawe kwenye jangwa, yani sahar. Hata yaruddahum harru dhahira, mpaka kinachowarudisha wao ni lile jua la mchana. Ukilinganisha na sehemu ya jangwa, jua linakuwa ni kali, mawe yameshika moto. Fanqalabu, basi walirudi yauman, siku moja, baada an talu intidharahum, baada ya kuwa wamesubiri sana, kurefuka kule kusubiri kwao. Falamma awau ila buyutihim, pindi walipokuwa wamejirejesha katika majumba yao, aufa rajulun min yahud ala utuma min atamihim, Liamrin aufa rajulun, alichungulia mtu min Yahudi, katika Mayahudi. Waislamu wamerudi kwenye majumba yao. Sasa kuna mtu kwa Yahudi alikuwa anachungulia chungulia na jambo, ala utumin au ala utuma, ala utumin, juu ya kichuguu au sehemu ya muinuko wote, sawa, kichuguu au sehemu ya muinuko, min atamihim, katika sehemu za miinuko yao. Liamri, na alikuwa na jambo tu linamshughulisha. Yanzuru ilaihi, anatizama huku na kule. Fabasara bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamuona Mtume. Na hapa kuna hikma kwa nini Yahudi ndio amuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, apate bahati ya kwanza katika watu wa Madina walikuwa wakimsubiria Mtume kila wakati. Ye Yahudi ndio akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, na masahaba zake. Yazulu bihim surab yudhhiruhum taratan wa yukhfihim ukhra, kunanyanyuka kupitia wao sarab. Sarabu ni yale mazigazi tunasema kama vile majimaji kwa mbali, ukitembea unaona kama majimaji mbele, hali ya kwamba mna maji. Yudhhiruhum taratan, yale mazigazi yanawadhihirisha mara moja wanaonekana, wayukhfihim ukhra, yale mazigazi yanawaficha tena, yani wanakuja wanaonekana wanapotea. Faqala alyahudi bi'ala sautihi, Yahudi ndio alinyanyua sauti yake kwa juu sana akisema, ya ma'shara al-arab, enyi Waarabu nyie, mkusanyiko wa Waarabu, hadha jaddukum, hadha jaddukum, huyu hapa mtukufu wenu, au hii hapa heshima yenu, sio babu yenu hapo. Hadha jaddukum sio maana ya babu hapo eh? Kama vile ilivyokuja katika suratu Jini eh? Hadha jaddukum, hii hapa heshima yenu, ai hadhukum, hadhi yenu, alladhi, ambayo tamtadhiruna, mliokuwa mkiisubiri. Naam, ni kweli maneno aliyosema huyu bwana Mtume Muhammad ndio hadhi yetu, Mtume Muhammad ndio heshima yetu, Mtume Muhammad ndio kila kitu chetu. Fatharu ila silahi, wakakimbilia kubeba silaha. Fatalaqau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhahri alharra, wakaenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam nje ya mji katika mahala panaitwa Harra, ni jangwa, sehemu ni asili ya mawe mawe. Hapo akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishaingia Madina. Nuzulu biquba, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Kuba, yani kushukia Kuba, yani kufikia Kuba. Faadala bihim dhata liyamini, Mtume aliwakwepa wao akaelekea upande wa kuliani, hata nazala bihim, mpaka akawafikia kwa wao fi Bani Amri ibn Auf biQuba. Walladhi haqqaqahu almarhum Mahmud al-Basha al-Falaki anna dhalika kana fi yawmi thani min Rabiul Awwal, kwamba ilikuwa ni siku ya pili katika mfungo sita mwaka wa 622 Septemba. Wa hadha awwalu tarikh jadidi lidhuhuri lislam, na hii ndiyo tarikhi ya mwanzo. Hadha awwalu, na huu ndio ulikuwa mwanzo tarikh ya tarehe jadidi mpya lidhuhuri lislam, kwa kudhihiri Uislam, baada an madha alayhi, baada ya kupita kwake Mtume 13 sana, miaka 13. Wa huwa, hali ya kuwa Mtume mudhayyaqu, akiwa ni mwenye kudhikishwa, alaihi min almushrik, akifanyiwa dhiki juu yake na mushriki wa Quraish. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alayhi wasallam mamnuu min aljahri biibadati rabbih, alikuwa ni mwenye kuzuiliwa na kudhihirisha ibada ya kwa ajili ya Mola wake. Amma alana, lakini hivi sasa, qad awahu Allahu, kamuhifadhi Mwenyezi Mungu Mtume, kamuhifadhi Mwenyezi Mungu amemuhifadhi mtume wake, huwa wa ashabatuhu wa sahabatuhu, yeye na masahaba zake ridwanullah alayhim. Baada an kanu qalila, baada ya kuwa walikuwa wachache, yatakhatafuhum nnasu, watu wanawanyakua kule na huku. Sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hijratul anbiya, kuhama kwa mitume. Wa bihadhihi alhijra, na kupitia kuhama huku, tammat lirasuli na sunnatu ikhwani, imekamilika kwa mtume ule utaratibu na mwenendo wa ndugu zake minal anbiya min qablihi, kwa sababu mitume wote walihama, kwa wamekamilisha mwendo wa jamaa zake ndugu zake mitume wa kabla yake. Fama min nabii minhum illa nabat bihi biladu nashaatihi fahajara anha. Fama min nabii minhum, hakuna nabii yoyote miongoni mwao, illa nabati bihi, isipokuwa alichukiwa nabii huyo, biladun, kutokana na mji, nashaatihi, aliokulia au alizaliwa na akakulia hapo. Yani hakuna nabii isipokuwa mji aliozaliwa kwao ulimkataa, ulimchukia. Kwa hiyo ni vigumu mtu kukubalika kwao. Utakubalika kwenu baada ya kutoka kwenda sehemu nyingine, halafu ndio utakubalika. Kwa hiyo ni wachache sana wanaofanikiwa wakiwa katika miji hiyo hiyo waliozaliwa, hata kimaisha tu. Wengi wanaenda kufanikiwa maisha yao katika miji mingine ambao si waliozaliwa na kukulia hapo. Kuonesha hiyo pia ni sunna kuhama. Utapoona kwamba mambo yamekuwa kidogo hayaeleweki katika mji ambao unaoishi, kila siku unazidi kufifia, unakuwa vile vile, ni vizuri kuhama ukabadilisha, ukafata sunna. Na hiyo ni sunna ya mitume na manabii, kuhama kutoka katika miji waliozaliwa. Lakini ukawa utoki, ni wachache wanaofanikiwa katika miji yao waliozaliwa hapo hapo wakafanikiwa. Utakuta miji mingi imejengwa na wageni, miji mingi maendeleo yameletwa na wageni, sio na wenyeji, kwa sababu wameenda kufanikiwa ugenini. Haya, kama min Ibrahima abil anbiya, Nabii Ibrahim alihama, baba wa manabii, wa khalilillah, kipenzi wa Mwenyezi Mungu cha ndani, ila Isa kalimatillahi wa ruhihi, Nabiullah Isa. Kulluhum ala azimi darajatihim, wote au pamoja na ukubwa wa daraja yao. Kulluhum ala azimin au kullihimu ala azimi darajatihim, pamoja wote au pamoja na ukubwa wa daraja zao, wa rifati maqamihim, na nafasi zao, heshima zao kubwa juu daraja zao. Uhinu, walidhalilishwa na wakanyongeshwa, min ashairihim, kutokana na familia zao. Fasabaru, wakasubiri, liyakunu mithala, wakavumilia ili iwe ni mfano, liman yati baadahum, kwa watakaokuja baada yao, min muttabi'ihim, katika wale watawafuata, fi thabati wasabri, kutokana na wale wataokuja kuwafuata, kutokana na kuthubutu, kujiweka imara na subira, ala almakarih, kutokana na makero. Maadama dhalika, midhalu hiyo kero hizo zinakupata, si katika jambo lingine, ni katika fi taati llah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Fasal Misra wa tarikhuha. Fasal Misra, uliza Misri, wa tarikhaha, na tarehe yake, wa tarikhaha, na tarehe yake. Tumbika, itakueleza an Israil Yaqub, itakueleza kunako Israil ambayo ni mzee Yaqub, wa banihi, na wanaye, annahum hajaru, wa banihi, na mwanaye, annahum, kwamba wao, hajaru ilaiha, walihamia huko, hinama raau min baniha tarhiba bihim, pale walipoona kutokana na mwanao na mwanaye, tarhiba bihim, kuwakaribisha, watarkuhum, na kuacha kwao, wama yaabuduna, na yale waliokuwa wakiabudu, ikrama li Yusufa wa hikmatihi, ikram ya kumkirimu Nabiullah Yusuf na hikma yake. Walamma madhat sinuna, pindi zilizopita miaka, nasiya fiha almisriyuna, walisahau ndani yao watu wa Misri, tadbiri Yusuf, mipango ya Yusuf alioifanya. Yusuf alipokuwa Misri alifanya mambo makubwa katika kuvunja ibada za masanamu na kutangaza tauhidi, na akawahamisha wazazi wake kina mzee Yakubu na wazazi wake wote wakahamia Misri. Wa fadlahu alaihim, na zile fadla zake juu yao. Lakini fadtahadu bani Israila wa adhauhum, lakini wakawadhiki na wakawabana wakawatesa watu wa Bani Israil, watu wa Misri, na kuwaudhi. Kharaja bihim Musa wa Harun liyatamakkanu min itai llahi haqqahu fi ibadatihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa Nabillahi Musa na Harun ili wawatoe wana wa Israeli Misri, liyatamakanu, kuwarudisha kwao, liyatamakanu, ili wapate uwezo, iwawezekanie, min itai llahi haqqahu, katika kumpa Mwenyezi Mungu haki zake, fi ibadati, katika ibada. Kwa Mwenyezi Mungu akamtoa Nabillahi Musa na Harun akawapeleka Misri kwenda kuwagomboa na kuwatoa wana wa Israeli katika mikono ya Firaun, namna walivyokuwa wakiteswa na kuadhibiwa, kuwarudisha kwao. Uharaba almasih alayhi salam, Masihi pia alikimbia, wakimbia min alyahudi, Mayahudi, hinama kadhabu, pindi walipompinga, fa aradu alfatka bihi, na pale walipokusudia kutaka kumuua, kumshambulia. Hata kana min dhimni ta'limihi litalamidhihi, mpaka ikawa ndani ya mafundisho yake kwa wanafunzi wake aliposema tuba lilmatrudina, mafanikio na hongera kwa waliofukuzwa, min ajli albir, kwa ajili ya wema, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kufanya wema kwa ajili ya Allah. Lianna lahum, kwani watapata wao, malakuta samawati, ufalme wa mbingu. Thumma qala baada, akasema baada hapo, furahu watahallalu, furahieni na mseme la ilaha illa Allah, lianna ajrakum adhim, kwani malipo yenu ni makubwa, fi samawati, katika mbingu. Sasa wenyewe hii watahallalu ndio wamegeuza mahaleluya. Hapa aliwaambia furahiini na mseme la ilaha illa Allah, watahallalu ndio sema tahalil, akageuza wakasema haleluya. Lianna ajrakum adhim, kwani malipo yenu ni makubwa, fi samawati, mbinguni. Fa innahum taradu al-anbiya alladhina qablakum, hakika mambo yalivyo wao, taradu al-anbiya, waliwafukuza manabii, alladhina qablakum, waliokuwa kabla yenu.
Wasal qarya, naulize mji, allati, ambao halat biha niqmatullahi, uliofikiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, bikufri ahliha, kwa kukufuru watu wake, kadiari Luti, kama miji ya Luti, wa Adi na Adi, wa Thamud na Thamud. Tumbika, utakuelezea an muhajarati lanbiya an minha, kunako kuhama manabii, kuhama mji huo, kabla hululi niqima, kabla kufika ile adhabu. Fala gharaba, hakuna la ajabu na la kushangaza, an hajara alayhi salatu wassalam, kuhama mtume, min, kutoka, biladi, katika mji, manahu ahluha, waliotia zuio la kumzuia mtume watu wake, min tatmimi ma aradahu Allah, kuto kutimiza, kutokana na kuto kutimiza aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunnatallahi fil ladhina khalau min qablu walan tajida li sunnati llahi tabdila. A'malu Makka, matendo ya Makka. Hadha, yafahamu haya vizuri kabisa na uyazingatie. Walinubayina laka, ili tukubainishie wewe, mujmala, kwa mukhtasari au kwa mkusanyiko, madaa ilaihi, ma kwa yale ambaye daa alilingania, ilaihi, kwayo, Rasul sallam, mtume, bi Makka, Makka, min usuli din, kutokana ile misingi ya dini. Wadhalika amran, na hilo linapatikana katika mambo mawili. Al-awwal, kazi aliyoifanya mtume swalla sallam Maka, al-i'tiqadu bi tauhid al-i'tiqadu bi wahdaniyati llah, mambo ya itikadi, imani katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kazi ya kwanza, tauhid, kuingiza katika nyoyo za watu. Wa alla yushraka mahu fil ibadati ghairuhu, na asimshirikishe pamoja naye Mwenyezi Mungu yoyote katika ibada asiokuwa Allah. Sawaun kana dhalika alghairu sanama, sasa jambo hilo iwe nje ya kitu kinginecho kisiokuwa sanamu, iwe ni sanamu, iwe ni jua, iwe ni mti, kama faalu mushriku Makka, kama walivyokuwa wanafanya washirikina wa Makka, kila mmoja alikuwa na Mungu wake, au aban au zaujan au bintan, baba, mke, binti, kama alaihi, kama walivyo kama mambo walionayo juu yake katika ibada kuabudu, baadhi tawaifu al-ukhra, baadhi ya makundi mengineyo wanaabudu mambo mbalimbali, kanaswara, kama vile Wakristo. Walaula itiqadi biwahdaniyati llah, na kama sio itikadi, imani ya tauhidi ya kumpwekesha Allah, ma kallafa ahadun nafsahu, asingekalifisha yoyote mtu nafsi yake, taklifa alhayati, zile taklifa za kimaisha, min adabi al-akhlaq, kutokana na adabu na tabia. Bal kana yasiru fi ma ta'muruhu bihi nafsuhu, bali watu wangekuwa wanaenda katika maisha yao kwa namna anavyoamrishwa na nafsi yake, na nafsi siku zote inaamrisha mambo mabaya, min shahawatiha, kutokana na matamanio ya nafsi, wa muladhatiha, na ladha, matamanio ya ladha za nafsi, ladha zake nafsi inataka inayoyataka. Maadama dhalika khafi anin nas, midhali tu yuko mbali ya watu amejificha. Kwa tauhidi ndio kwanza mafanikio ya kuweza kufata misingi ya Allah. Tauhidi, watu wakishapambika na tauhidi, kuna asilimia kubwa ya mtu kuwa mnyenyekevu na adabu, kwa sababu nafsi kwanza ukishainyoosha ndio itapotii. Lakini kama nafsi yako haijajaa tauhidi, ikashiba tauhidi vizuri, kwa kweli itakuwa ni majanga makubwa sana. Nafsi itakuendesha na itakupelekesha. Athani, ya pili, al-i'tiqadu bil-ba'thi wan-nushur. Mtume alifanya kazi ya kuwafanya watu waamini ufufuo, al-ba'th wan-nushur, na kukusanywa.
Wa anna hunaka yawman thaniya lilinsan, na kwamba ipo siku ifuatayo kwa mwanadamu, yujaza fihi ala ma sanahu fi dunya, atalipwa ndani yake kwa yote aliyoyafanya duniani. In khaira fa khairun, akifanya khairi, kama alifanya khairi basi atalipwa khairi. Wa in sharra fa sharrun, ikiwa alifanya shari atalipwa maadhabu. Wala hadhaini al-amraini, na juu ya mambo haya yote mawili, jaa ghalibu al-ayati al-makkiyya, mara nyingi zimekuja aya zinazonasibishwa na Maka. Faqallama, ni mara chache mno, nara surata min suwari Maka, tunaona katika sura miongoni mwa sura za Maka, illa mashhunatan, isipokuwa zinakuwa zimejazwa au zimejaa bil istidlali alaihima, katika kutolea dalili kunako vitu viwili tumevisema hapo: kiyama, tauhidi, kufufuliwa, kukusanywa, wa taubikh, na kuwatolea maneno makali, kuwabeza mantarakahuma, kwa wale watakaoyaacha mambo haya. Wakulu dhalika min asalibi, na yote hayo ni katika mifumo ambayo zilizokuja hizo aya, taakhudhu bilaqil, ambayo inaichukua akili ya mtu, wa barahina, na hoja za wazi, la tahtaju lifalasafati alladhina yushghiluna anfusahum bila taila. La tahtaju lifalasafa, haitaji falsafa, alladhina, wale ambao yushghiluna anfusahum, wanazishughulisha nafsi zao kwa mambo hayo ya falsafa, bila bima la taila, kwa mambo yasiokuwa na faida, tahtahu, ndani yake au chini yake, mima yudhiu alwaqta suda, katika mambo yanayopoteza wakati bure. Wanazala ala rasul sallama, imeshuka kwa mtume sallam bi Makka, Makka, min alqur'ani mu'dhamuhu, katika Qur'ani nyingi zake, wa huwa maada 23 sana. Qur'ani nyingi imeshuka Makka, isipokuwa sura 23 tu ndio hazikushuka Maka, nayo ni Bakara, Al Imran, Nisa, Maida, Anfal. Hizi zote nazitaja hapa ni za Madina. Sura 23 tu ndo za Madina. Anfal, Tauba, Al-Hajj, Nur, Al-Ahzab, Al-Qital, Surat Al-Qital yani Surat Muhammad, Al-Fath, Hujurat, Al-Hadid, Mujadala, Al-Hashr, Mumtahina, As-Saf, Al-Jum'a, Al-Munafiqun, Taghabun, At-Talaq, Tahrim, An-Nasr, Raja. Hadhihi kulluha madaniyatun wa baqiya al-Qur'anu makki. Qur'ani nyingi imeshuka Maka, zilizobakia hizi sura 23 zimeteremka Madina. Falamma nazala alayhi salatu wasalam biQuba, na pindi mtume alipofika Quba, nazala ala Sheikh Bani Amri wa Khuluthum ibn al-Hadam, wa kana yajlisu linnas, alikuwa kana watu wa yatahaddathu lahum fi baiti Sa'd ibn Khuthaima, kikaa anazungumza akizungumza nao katika nyumba ya Sa'd ibn Khuthaima, liannahu kana azaba, kwa kuwa yeye alikuwa hajaoa. Wanazala Abu Bakar Sunh, Abu Bakar alifikia sehemu inaitwa Sunh, mahallatu bil Madina, sehemu katika Madina, ala Kharijat ibn Zaid ibn Bani Harith min Khazraj. Masjid Quba. Wa aqama Rasul sallama bi Quba layaliya, alikaa Mtume sallama Quba masiku. Asasa fiha masjida Quba, alianzisha pale msikiti kwa Quba. Tunaona jambo la kwanza Mtume ni kujenga msikiti alladhi wasafahu Allahu bi annahu masjidu usisa ala taqwa, ambao msikiti umesifiwa katika Qur'ani kwamba ni msikiti uliasisiwa kwa ajili ya kumcha Allah, min awwal yaumi, tokea siku ya mwanzo uliasisiwa. Wasalla fihi alayhi salatu wassalam, aliswali mle Mtume biman maahu, na waliokuwa nao, min al-ansari wal muhajirin, katika ansari na muhajirin. Wa hum aminuna mutmainun, wakiwa na amani wametulia. Wakanat almasajidu ala ahdi rasuli sallama fi ghayati min albasata, na misikiti zama za Mtume ulikuwa katika ukomo wa wepesi, Pesi, haina mambo mengi kama tulionayo hivi sasa. Laisa fiha shay'un, hakuna chochote ndani ya msikiti wa Mtume, mimma atadahu bunatul masajidi fil quruni al-akhira, katika yale waliozoea wajenzi wa misikiti katika karne hizi za mwisho. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni wa kawaida, hauna majamvi ndani, walikuwa wanaswali chini kwenye maudongo, mvua ikinyesha wanaswali kwenye tope, na si kwamba uwezo walikuwa hakuna wa kuyafanya yote, lakini walikuwa wameshughulishwa na mambo mengine. Lakini Mtume swalla sallam, na hapa kuna mjadala mkubwa sana kutokana na misikiti inavyong'arishwa hivi sasa, mpaka watu imefikia mtu tunajifahari kwa misikiti. Hii ni tatizo, na kwa kweli jambo pia Mola atupe umakini kuliangalia, tusiingie katika ria. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni wa kawaida sana, na walikuwa matajiri wapo, hawakushindwa kufanya makubwa katika msikiti. Basi hata kama utajengwa msikiti, basi ujengwe, lakini watu waangalie wasije kuingia katika kujifahari kwa misikiti. Mtu mimi naenda kusali msikiti fulani ndio mzuri, msikiti mzuri ule, hii itakuwa tatizo. Asema wakanat almasajidu ala ahdi rasulillahi fi ghayati min albasata, wa katika uwepesi wa hali ya juu, yani wa kawaida sana. Laisa fiha shay'un mimma ya'taduhu bunatu almasajid alquruni alakhira. Na hapo utakuja kuona hizi bida tuna zinazoendelea katika dunia. Sasa bida kama hii sasa tukichukulia sasa kila bida haifai, haimwachi mtu hii, sababu misikiti ya watu wote, sio misikiti ya kawaida kama ilivyokuwa msikiti wa Mtume. Sasa hilo hata kama unapotaka kuzungumzia bida kwamba kwa umumu kukusanyika, pia tukiwa uangalie umakini mkubwa. Misikiti ya watu wote inajengwa misikiti mikubwa mizuri ya kifahari nini, hali msikiti wa Mtume haukuwa na chochote. Ikiwa sasa hali ni kubakisha hali ile ile kama alivyokuwa Mtume swalla sallam na masahaba. Kwa mtu akiwa anataka kuswalia kitu msikiti mswala, anaondoka na kipande chake cha gunia ndio anaenda kuswali, lakini sio kutandika msikitini manini makapeti, hapana. Lianna rasula wa ashabahu, kwa kuwa Mtume na masahaba zake, lam yakun jullu hammihim, haikuwa hamu yao kubwa, illa munsarifa litazyini alqulub, isipokuwa ilikuwa wamekwenda katika kuzipamba nyoyo, watandhifiha, na kuzisafisha, min hadhi shaitan, kutokana na hadhi shaitan. Ndio wameshughulika kwenda katika kuzipamba nyoyo kwa imani. Wazayyana lahum, wakazipamba nyoyo zao kwa imani, watandhifiha, na kuzisafisha kutokana na hadhi ya shetani. Fakana swaru almasjidu, zilikuwa kuta zile za msikiti, la yatajawazu alqama, haijuzu, haivuki kimo cha mtu. Wa fawqahu midhallatun, na juu yao kuna makuti, yutaka biha haru shams, ambao hukinga jua, joto la jua kwa makuti yale. Yani msikiti ulikuwa umefunikizwa tu kidogo na makuti ili jua lisiwapige. Tumalizie somo letu la mwisho kwa muda huu. Usuli ila almadina, kufika Madina. Thumma tahawala alayhi salatu wassalam ila almadina, akaelekea Mtume swalla sallam Madina. Wal ansaru muhituna bihi, ansari wakiwa wamemzunguka sallallahu alaihi wasallam, mutakallidi suyufihim, wakiwa wamevalia mapanga yao. Alhamdulillah. Wa huna hadith, na hapa unaweza kuelezea, wala haraja, wala mna vibaya, eleza unavyotaka. An sururi ahli almadina, kunako furaha ya watu wa Madina. Fakana yaumu tahawulihi ilaihim, ilikuwa siku ya Mtume kugeuka kwake kwenda kwao kule, yauman saida, ni siku ya furaha.
Lam yurau farihina bishaiin farihahum bi rasulillah, hawajaonapo hawajapata kuonekana wakifurahia kitu kama alivyofurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima watu wamfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini watu wasimfurahikie Mtume? Wa kharaja an-nas wa kharaja an-nisaa wa subyan, walitoka wanawake na watoto wakiimba twalaa albadru alaina, imechomoza nuru, yani mwezi mwandamo kwetu sisi. Albadru, twalaa albadru alaina, umechomoza mwezi wa tarehe 15 kwetu sisi, ule mwezi ung'ao sana. Badru min thaniyati alwadai, kutoka katika lango la kuagana. Wajaba shukru alaina, ni wajibu sisi tushukuru. Ma muda wa kuwa daa amelingania lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, dai mlinganiaji. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliotumilizwa kwetu. Jiita bil amri almutaa, umekuja na jambo lenye kutiiwa. Wakana nasu yasiruna waraa rasuli sallam, walikuwa watu wanatembea nyuma ya Mtume. Ma baina mashin wa rakibin, wengine wametembea kwa mguu, wengine wamepanda. Yatanazauna zimam naqatihi, wakigombania kamba za ngamia wa Mtume sallam. Kullun, kila mmoja, yuridu an yakuna nazilahu, awe ni mgeni atakofikia kwake sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tuishie hapo, na mahala tumepita haraka haraka, basi kwa mtu ambaye atakuwa hajadhibiti atauliza biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.